Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima waja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwwata wal kitab faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun. Thumma qaffayna ala atharihim birusulina wa qaffayna bi'Isa ibn Maryam wa atainahu al-injil waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahma wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha 'alayhim illa ibtigha'a ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa'atayna alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Li'alla ya'lama ahlul kitabi alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah wa anna al-fadla biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Tunaondokea kwenye aya 26 leo. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, na kwa hakika pia tulimtuma Nuh na Ibrahim. Waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab, na tukajalia katika vizazi vya manabii hawa utume na vitabu. Yani kutokana na kizazi cha Nuh walizaliwa mitume wengi baada yake wanaotokana na nasabu yake. Kama tunavyoambiwa mara nyingi, Nuh ndiye Shaykhul Anbiya'i na ndiye awwal rasulin ursila ila ahli al-ardi ba'da Adam. Na Nuh ndiye ambaye baada ya gharika ya kaumu yake, yeye na watu wachache waliendelea kubaki wakazalisha binadamu wengine ulimwenguni. Kwa hiyo katajwa Nuh, akatajwa na Ibrahim, kwa sababu mitume wote waliokuja baada ya Nuh wanatokana na nasabu ya Nuh, na mitume wote waliokuja baada ya Ibrahim wanatokana na kizazi cha Ibrahim. Kwa hiyo Allah akawataja wawili hapa, Nuh na Ibrahim. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima, kwa hakika tulipeleka risala tukawachagua na kuwateua kuwa ni mitume wetu Nuhu na Ibrahim. Waja'alna fi dhurriyyatihima, na tukajalia katika vizazi vya mitume wetu hawa wawili an-nubuwwata wal kitab. Tumeleta mitume wengi kutokana na hawa mitume wawili, mitume ambao tuliwapa vitabu vya mwongozo. Faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun, baadhi ya vizazi vya watu hawa walikuwa waongofu, waliwafuata wazazi wao, lakini ni wachache. Wa kathiru minhum, lakini walio wengi katika kizazi cha manabii hawa fasiqun, walikuwa ni waasi. Walioongoka ni wachache, wengi wao wamepotea, wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qafaina ala atharihim, Alafu tukafuatisha kwenye athari ya hicho kizazi cha Ibrahim birusulina. Athari ya kizazi cha Ibrahim ni descendants ya Ibrahim, uzao wa Ibrahim. Allah kaufanya nao ukawa na mitume wengi. Wakafaina, tukafuatisha katika mitume wengi wanaotokana na Ibrahim, bi Isa ibn Maryam, tukamtuma mtume wetu Isa mwana wa Maryam. Wa atainahu al-Injil, kama waliotumwa mwanzo walipewa na vitabu, na Isa naye akatumwa kama mtume na akapewa kitabu cha Injili. Waja'alna fi qulubi alladhina tabauhu, na tukajalia katika nyoyo za wale waliomfuata Isa rafatan wa rahma, tuliwapa tabia ya upole, mapenzi baina yao na kuoneana huruma. Walisoma Injili, kitabu cha wahai alichopewa mtume wao Isa, kiliwafundisha wawe na umoja, wakae kama ndugu, waoneane huruma kwa ajili ya kumtii Mola wao. Warahbaniyatan ibtadauha, na hii tabia ya utawa hii wameizua wenyewe, ni bid'a yao. Warahbaniyatan ibtadauha, huu utawa wameuzua wenyewe, kwa sababu kwenye dini ya wafuasi wa Isa waliojiita wafuasi hao wa Kristo wameweka kanuni za ajabu ajabu zinazopingana na maumbile ya ulimwengu, maumbile ya binadamu, na wala hayamo kwenye kitabu cha wahi walichopewa, cha kwamba kuna watu katika viongozi wao wa dini wakifika dhamana fulani hawaruhusiwi kuoa, na wanawake wengine wenye dhamana fulani kwenye dini yao hawaruhusiwi kuolewa, kwamba yeye maisha yake yote anajitolea ni mtumishi wa Mungu tu, kitu ambacho kinakinzana na maumbile ya binadamu. Sasa utawa huo kwamba mtu asioe au asiolewe, huo wameuzua wenyewe. Ma katabnaha alaihim, hatujawaandikia kwenye kitabu chochote na hamna aya yoyote kwenye vitabu vya wahi vilivyotoka mbinguni kwamba wafikie daraja hiyo ya uchamungu, kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu sioi, na mwanamke aseme huyu ni mtumishi wa Mungu haolewi. Utawa wa aina hii ibtadauha, wameuzua wenyewe. Ma katabnaha alaihim, hatukuwafaradhishia, haumo katika kitabu chochote katika vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni, illa ibtighaa ridwanillahi, isipokuwa kwa madai yao wenyewe wamejitengenezea utaratibu huo kwa kutaka radhi ya Mungu, kwamba mimi niwe mtumishi wa Mungu tu, sitaki mambo mengine ya starehe ya matamanio. Walifanya hivyo waliofanya, waliobuni ibada hiyo, waliobuni mila hiyo, walifanya ibtighaa ridwanillahi, kwa kutaka radhi ya Mungu. Lakini huo ni utaratibu unaokinzana na maumbile, unawashinda. Fama raauha haqa riayatiha, hawawezi kuuchunga haki ya kuuchunga kwake. Hawezi mtu kukaa mtawa akabakia salama, kama mtu ambavyo hawezi akasema mimi ninataka nifunge miaka yangu yote nitakayoishi, sili usiku wala mchana. Sidhani kama kuna mtu anaweza aseme mimi kwa ibada yangu, imani yangu niliyofikia, nitafunga muda wote nitakaoishi hapa duniani, sili chakula usiku wala mchana. Hii anajiangamiza mwenyewe, na hili jambo la kimaumbile walilojibunia haliwezekani. Ndio maana Allah akasema famaraauha, hawakuweza kuichunga hiyo ibada yao ya utawa, haqa riayatiha, haki ya kuchunga kwake. Kama kweli hufanyi mapenzi na mke wa halali au mume wa halali, basi wa haramu ndo kishakatazwa, huruhusiwi zaidi. Kama unayaweza goma kote kote, Huyu wa halali hutaki na wa haramu itabaki ni haramu vile vile. Faataina alladhina amanu minhum ajrahum, tumewapa wale walioamini miongoni mwao ujira wao. Miongoni mwa wafuasi wa Isa waliokubaliana na imani ya dhati, wasimkatae mtume hata mmoja, hawa Allah anasema kawapa ujira wao. Hata alipokuja mtume wa mwisho Muhammad, walipoona dalili na hoja zinamkubali wakamwamini. Hawa ndo Allah akasema kawapa ujira wao. Wa kathiru minhum fasiqun, lakini pia katika hao wafuasi wa Yesu wengi wao ni mafasiki, wahuni, waasi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, wa aminu birasulihi, na muaminini huyu mtume wake. Hapa anamaanisha Muhammad, mtume wa mwisho. Muhammad naye pia anatokana na kizazi cha Ibrahim kupitia mwanawe wa kwanza Ismail, na hawa wengine wana wa Israeli ni watoto wanaotokana na Ibrahim kwa kupitia mwanawe wa pili Ishaqa. Ishaqa kamzaa Yaqub, na Yaqub ndiye aliyeitwa Israeli. Kwa hiyo kutokana na Yaqub wamekuja mitume wengi wa tumbo hilo la Ishaqa, lakini kwa kupitia Ismail, yeye mwenyewe alikuwa ni mtume, mtoto wa kwanza wa Ibrahim. Hakuja tena mtume mpaka kwenye nasabu ya Ismail ndo akaja mtume wetu wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Hapa wanahutubiwa waumini wote, hawa watu wa kitabu walioiona haki wakaikubali, wanaingia kwenye imani, na wale waliokuwa kwenye ushirikina walipohubiriwa tauhidi wakaikubali, wanakuwa ni waumini. Wanahutubiwa waumini wote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha wa aminu birasulihi, mcheni Allah kwa kuheshimu na kufuata taratibu zake kwenye dini yake, na muamini huyu mtume wake aliyemtuma mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yutikum kiflaini min rahmatihi, mkikubaliana na masharti haya Allah atakupeni maradufu ya rehema zake, sehemu mbili ya rehema zake. Wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, na Allah atakujalieni nuru itakayowasaidia katika kutembea kwenu, muwe mnaona, muishi mkiwa na uoni. Wayaghfir lakum, na Allah atakusameheni hayo mliyokosea kabla ya kusilimu kwenu, atakusameheni makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Lialla ya'lama ahlul kitab, Allah ameandika hivi, ameagiza hivi, amefaradhisha hivi kwa waumini. Lialla ya'lama ahlul kitabi, ili wajue watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, wajue kwamba la yaqdiruna ala shay'in min fadlillah, hawana uwezo wote katika fadhila za Allah. Wasifikirie kwa sababu sisi tumepewa vitabu mwanzo kabla ya Muhammad, kwa hiyo vyetu vya mwanzo vina thamani kuliko hichi cha mwisho, na yoyote ambaye atakuwa hakubaliani na vitabu vyetu vya mwanzo, basi hayumo katika rehema ya Mungu. Kama mtu hakuwa Myahudi hawezi kwenda peponi, kama hakuwa Mkristo hawezi kwenda peponi. Hizo ndio idea za watu wa dini hizo mbili. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, wanasema watu wa dini hizi mbili, haingii peponi isipokuwa Myahudi. Hii ni kauli ya Wayahudi, sio kwamba wameshirikiana, maana hata wao wenyewe hawaelewani kwenye imani zao. Lakini Mayahudi wanasema, wana itikadi ya kwamba haingii peponi asiyekuwa Myahudi, na Wakristo kwenye imani yao wanaamini haingii peponi asiyekuwa Mkristo. Kwa hiyo wote wanakosea. Allah ameamua kuwahutubia waumini watakaokamilisha masharti ya imani kwa kutokumbagua mtume yoyote, hata huyo wa mwisho wamkubali. Amesema hivi li alla ya'lama ahlul kitabi, ili wafahamu watu wa kitabu,